Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally amerejea nchini baada ya kumaliza ziara yake ya siku 10 akiwa na ujumbe wake iliyokuwa na lengo la kujifunza kutoka chama tawala nchini humo cha CPC, ambapo amekiri kujifunza mengi kwa ajili ya maendeleo. Dr. Bashiru amewaambia wanahabari katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwamba wamejifunza masuala mengi kwa ziara hiyo, ikiwemo kujenga mwafaka wa kitaifa, kuwekeza kwenye maarifa na ujuzi na watu pamoja na mfumo madhubuti wa kusimamia chama. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Oktoba 14 ndipo ujumbe wa CCM ukiongozwa na Dr. Bashiru uliondoka nchini kuelekea China kwa ajili ya ziara maalum ya kujifunza kutoka chama mshirika wa CPC. Oktoba 26 ujumbe huu unarejea na kukutana na wanahabari na kubainisha yale waliojifunza kupitia ziara hiyo ya siku 10.
La kwanza, nchi ya China imefanikiwa kujenga muafaka wa kitaifa kuhusu mwelekeo wa maendeleo ya taifa lao. Hawabishani kuhusu wanataka kwenda wapi. Hawabishani kwamba nchi yao imetoka wapi na imekumbana na vikwazo gani na changamoto gani. Na huo muafaka unawasaidia kujenga umoja wa kitaifa. Muafaka huo umewasaidia kujenga utamaduni wa kitaifa na uzalendo wa kitaifa. Kwa hiyo kuhusu mwelekeo na itikadi ya China si mjadala tena katika nchi ile.
Oktoba 14 ndipo ujumbe wa CCM ukiongozwa na Dr. Bashiru uliondoka nchini kuelekea China kwa ajili ya ziara maalum ya kujifunza kutoka chama mshirika wa CPC. Oktoba 26 ujumbe huu unarejea na kukutana na wanahabari na kubainisha yale waliojifunza kupitia ziara hiyo ya siku 10. Dr. Bashiru akatoa somo pia kwa wanahabari hapa nchini na kuwaeleza wanapaswa kujadili mambo makubwa na ya muda mrefu.
Ndio maana tumebadilisha hata sheria ya madini. Leo tunayo sheria ya kimapinduzi ya madini na rasilimali zetu. Waandishi wa habari hamjaiandika vya kutosha. Imepita kama jambo la kawaida, lakini tangu tumepata uhuru, sheria ya namna hiyo ya kutuhakikishia udhibiti na usimamizi wa madini yetu na manufaa yake haijawahi kutungwa kama sheria iliyotungwa na bunge letu. Kwa hiyo sasa, baada ya kuweka sheria mpya na mifumo mpya na kuimarisha uwajibikaji,
Katibu Mkuu wa CCM akatumia fursa hii kuweka bayana kwamba kwa sasa dunia inapita kwenye vita baridi mpya inayojikita zaidi kwenye masuala ya kiuchumi.
nchi za Kiafrika kuwa wanakutana na serikali ya China kwa pamoja, tukiutumia vizuri, tukaainisha maeneo ya kimkakati yatakayounganisha bara letu kiuchumi, ili uhusiano wetu na China uwe na nguvu ya pamoja, tutapiga hatua kubwa, na hasa katika kipindi hiki ambako kuna vita baridi mpya kwenye masuala ya uwekezaji na masuala ya biashara.